Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu wanahabari wa Tanzania wenzangu wote, leo tunakutana hapa kwa ajili ya kutoa taarifa ya ufumbuzi wa migogoro ya matumizi ya ardhi iliyojitokeza kwa muda mrefu katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kupitia mikutano mbalimbali ya hadhara iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Watanzania wengi walimlalamikia juu ya uwepo wa migogoro hiyo maeneo mbalimbali, na hasa migogoro iliyojikita kwenye maeneo ya wakulima na wafugaji, wafugaji na maeneo ya hifadhi, kila wananchi na maeneo yote ya mipaka ya maeneo yetu ya ulinzi kwa majeshi. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwa kuunda timu au kamati ya mawaziri wanane, mawaziri wanaohusika na sekta za ardhi, misitu na maeneo yote yaliyoleta migogoro. Na maeneo haya yote yalitoa maelekezo kwamba timu ipite, ione na ijiridhishe maeneo yote haya na itoe mapendekezo yake. Timu ya mawaziri ilifanya kazi kwa kubainisha maeneo yote ya hifadhi ambayo yamepoteza sifa ili yawagawiwe kwa wananchi na wafanye shughuli zao za kilimo na mifugo. Lakini pia ipitie vijiji vyote vyenye migogoro, na awali ilibainika kuwa vijiji 366 ndio ambavyo ilikuwa na migogoro hiyo. Lakini pia timu au kamati ihakiki na kurekebisha mipaka yote baina ya hifadhi za misitu tulionayo, hifadhi za wanyama na makazi ya watu. Lakini pia kamati ifanye utaratibu wa kumega baadhi ya hifadhi za taifa, mapori tengefu na misitu iweze kuwagawia wakulima na wafugaji ili waendeshe shughuli zao za kila siku. Lakini pia kamati iliagizwa kufanya mapitio ya sheria zote zinazohusiana na matumizi ya ardhi. Lakini pia kamati iliagizwa kufanya mapitio ya sheria ya vyanzo vya maji vyote vinavyozungumziwa kuwa na sheria ya mita 60. Lakini pia kamati ilitakiwa kuwasilisha mapendekezo yake juu ya mashamba yote yanayomilikiwa na ambayo hayajaendelezwa na yale ambayo hayamilikiwi kihalali ili kuweza kuwagawia wananchi waweze kufanya shughuli zao za kilimo na mifugo. Kamati ishafanya kazi yake, na baada ya kukamilisha kamati hiyo ya mawaziri wanane iliyoongozwa na waziri wa kilimo, waziri wa ardhi Mheshimiwa William Lukuvi, imekamilisha kazi yake ya awali na imewasilisha ripoti hiyo au mapendekezo hayo kwa baraza la mawaziri lililofanyika leo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2019, lililoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Na baada ya ripoti mapitio hayo iligundua kuwa vijiji vyenye matatizo sio 366 tena bali ni 970. Kwa hiyo idadi ya vijiji 975, kwa idadi ya vijiji vimeongezeka. Na baada ya mapendekezo hayo, baraza la mawaziri limetoa maamuzi yafuatayo chini ya maelekezo ya rais wetu kama ifuatavyo. Vijiji 920 kati ya vijiji 975 vilivyo ndani ya hifadhi ya mapori yetu virejeshwe viende kwa wananchi, wapangiwe mipango ya matumizi bora ya ardhi. Lakini pia mipaka irejewe upya Na vijiji hivyo viweze kupatiwa hati na wananchi waendelee kufanya kazi yao za kila siku. Lakini pia serikali imeridhia kufuta mapori tengefu 12 yenye ukubwa wa ekari 707,659.94 ambayo yamepoteza sifa ya kuwa hifadhi na yaweze kugawiwa kwa wananchi kwa ajili ya shughuli zao za makazi, kilimo na mifugo. Lakini pia serikali imeridhia misitu ya hifadhi 7 yenye ukubwa wa ekari 46,715 iliyopoteza sifa nayo pia yatolewe kwa wananchi kwa ajili ya shughuli zao za kila siku za makazi, kilimo na mifugo ili kuondolea kero ya ardhi ya uhaba wa ardhi kwenye maeneo hayo. Lakini pia serikali imeridhia kumega hifadhi za misitu 14 kwa ajili ya kilimo na mifugo ili nazo pia waweze kukabidhiwa wananchi waendelee na shughuli zao. Serikali imeendelea pia kuridhia kufuta mashamba 16 yasiyoendelezwa ambayo yanamilikiwa kihalali na yasiyomilikiwa kihalali ili yapangiwe matumizi kwa wananchi kwa ajili ya shughuli zao za kilimo na mifugo vile vile. Ndugu wa Tanzania, tunatambua kwenye mapori yetu ya hifadhi kuna mita 500 zilizotengwa kama buffer zone au eneo kinga. Maeneo haya yalikuwa na vijiji ambavyo vina iko pale, ambavyo pia ni maeneo yaliyo karibu na misitu ya wanyama. Vijiji hivi kwa sasa viachwe viendelee na shughuli zao za mifugo na kilimo mpaka hapo maelezo yatakapotolewa tena. Kati ya vijiji 975 ambavyo nimevitamka awali, ambavyo kwa sasa vijiji 920 vimeruhusiwa kuendelea na shughuli zake, tuna vijiji 55 ambavyo bado havijatamkwa. Vijiji hivi vinaendelea kufanyiwa tathmini na kamati yetu, na tathmini hiyo itakapokamilika, taarifa itatolewa kwenu kwa maamuzi, na uchambuzi wa kina utaendelea kufanywa pia na kamati hizo kwa kushirikiana na wananchi wenyewe kwenye maeneo hayo ili kupata mwafaka hapo baadaye. Na orodha ya maeneo ya vijiji, mapori ya wanyama na misitu na mashamba yaliyofutwa kwa ajili ya kuridhiwa kwenda kwa wananchi yatatangazwa hapo baadaye na kamati hiyo itakapokamilisha kazi yake ya tathmini. Lakini Baraza la Mawaziri imeagiza Ofisi ya Makamu wa Rais ikamilishe mwongozo utakaobainisha matumizi ya ardhi ndani ya mita 60 za mito, vyanzo vya maji, maziwa na bahari pia, ili jambo hili liweze kufahamika kwa watumiaji walioko maeneo hayo. Ndugu wananchi, pia wananchi kwa sasa hawaruhusiwi tena kuvamia kwenye maeneo yote yaliyohifadhiwa ikiwemo na misitu ya hifadhi ambayo tayari ishawekwa mipaka, ili maeneo hayo kuweza kuyalinda kisheria kama ambavyo yanavyoendelea kulindwa sasa kisheria. Na tuseme tu, yeyote atakayepatikana kwenye maeneo haya, hatua kali dhidi yake zitachukuliwa. Na sasa naagiza kila wizara na taasisi zote za serikali ziendelee kulinda maeneo yote ambayo yamewekwa alama za kudumu na yale ambayo wizara zitatakiwa kuweka alama za kudumu ili kuweza kubainisha maeneo yaliyohifadhiwa na maeneo ambayo sasa ni halali kutumika na wananchi kwa lengo la kutumia vizuri maeneo hayo bila kuwa na mwingiliano wa wananchi kwa shughuli zao za kilimo na mifugo, lakini pia na shughuli zetu za uhifadhi kwenye maeneo yetu tulionayo. Kwa hiyo hii taarifa ni ya awali. Kamati ya Mheshimiwa Mawaziri inaendelea kufanya tathmini yake na taarifa ya jumla itakuja kuletwa mbele yenu tena ili kujua hatima ya vijiji vya 55 vilivyobaki na maeneo mengine ambayo yatatakiwa kutolewa ufafanuzi. Asante sana kwa kunisikiliza. Natumia nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa mawaziri ambao mmeunda timu hii, kamati hii ambayo imefanya kazi kubwa ya kuzunguka nchi nzima kupitia maeneo haya yote, mashamba, mapori, na ili kukutana na wananchi, kusikiliza kero zao na hatimaye kupata ufumbuzi kama ambavyo tumeusoma hapa. Na ni matumaini yangu kwamba Watanzania wataendelea Kuhakikisha kwamba maeneo yote yaliyotolewa sasa tutatumia vizuri na maeneo yaliyohifadhiwa tutashirikiana katika kuyahifadhi ili kuweza kuendeleza sekta ya utalii na sekta nyinginezo pia. Asante sana.
Sisi tutaomba na sisi tupate kopi hiyo.
Ndio, wanaileta.
Fine. Asante sana. Mungu akubariki.
Nashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.